Ni msafara wa waziri mkuu wa zamani Edward Ngoyai Lowassa, na sasa tuko maeneo ya Monduli, tukiwa tunaelekea katika nyumbani kwake kule Ngarashi. Lakini kama unavyojiona ni wanafunzi wa shule mbalimbali wamejitokeza barabarani pamoja na wananchi kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi wao. Ikumbukwe yeye ndiye alikuwa mbunge wa jimbo hili, na mmoja na kitu ambacho naweza nikasema Monduli imekuwa maarufu kwa sababu ya Edward Ngoyai Lowassa. Monduli imekuwa maarufu kwa sababu yake. Ulikuwa ukimtaja Lowassa basi huwezi kuacha kuitaja Monduli. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo watu wamejitokeza wakiwa wanatoa salamu zao za mwisho, na kama unavyoona magari mawili yale ya kijeshi ambayo moja ndio limebeba mwili na mengine yakiwa yanausindikiza. Tuko Monduli kama unavyosikia kelele hizo. Wameshika majani, wakubwa, watoto. Sijaelewa kwa Kimaasai kushika majani namna hii labda na kupiga barabarani au kushika kwa punga hivi inakuwa ina maana gani, lakini tutatafuta mwenyeji wa huku aweze kutuelezea hiki kitu anachokifanya basi kinakuwa kina maana gani. Tuko Monduli na kama ambavyo unashuhudia haya ni baadhi ya maeneo tu katika wilaya hii ya Monduli. Bado tunaingia maeneo ya Monduli, sehemu ya mjini mjini. Kama ambavyo unashuhudia watu ni wengi wamejitokeza kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, kutoa pole. Kama ambavyo unaona huku mbele wamama wakubwa, watoto wako katika msafara huo. Kama unavyosikia ni kelele hizo ya wananchi wa Monduli wakimlilia kiongozi wao aliyekuwa mbunge wao, aliyekuwa waziri wa maji, aliyekuwa kuja kuwa waziri mkuu, alishakuja kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hii ilikuwa ni baada tu ya yeye jina lake kukatwa na Chama cha Mapinduzi CCM, wakampitisha hayati Dr. John Pombe Magufuli kugombea. Yeye akaona sasa basi akabadilisha upepo, na kipindi kile ikawa ni mabadiliko mabadiliko katika uchaguzi ule. Hivi ndivyo wananchi wa Monduli ambavyo wanatoa heshima zao za mwisho kumuaga kiongozi wao.